Charles Ntinginya Jisena ni mkazi wa kijiji cha Kaseganyama, kitongoji cha Kaseganyama. Sasa hivi niko upande wa Kisima Kiwili A. Serikali mpaka sasa naiomba inihurumie. Tumelima na mazao mpaka sasa mengine yameiva. Sasa hivi hata wale ngedere wanaanza kugawana gawana tu. Sasa watoto sasa watakufa na njaa sasa.
Watu walikuwa wanagaiwa mashamba wakanunua. Kwa mimi nilikuwa nakaa Kakese. Ina maana wifi yangu ndo akaniita akasema kwamba mimi nimeshanunua huku shamba, njoo ukae. Na kweli nikaenda kukaa kule shambani, nikaanza kulima. Nikalima na chakula kweli kimeiva. Sasa ikakuja sasa nani ya kuwafukuza watu. Yaani hatuna hata mwelekeo wala nyuma. Na serikali tunaiomba ili kusudi itusaidie angalau tupate tu kwamba tuende tukatoe chakula chetu. Tuende kila mtu aone anakoelekea.
Tumelima mazao yetu, tumekopeshwa na serikali pamba, tumelima alizeti, ufuta, tunategemea tuvune tulipe serikalini. Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais atuone kama sisi ni wanyonge wake ili aweze kutusaidia. Mimi niliamua kutoa eneo langu ikajengwa sekondari ya kata, nikachukuliwa na serikali ya kijiji kwenda kupewa eneo, kubadilishiwa eneo, nikabadilishiwa eneo nikapewa huku visima viwili. Ni ombi langu kwa Mheshimiwa Rais ajaribu kutuangalia sisi watu wa visima viwili jinsi tulivyoathirika. Tuna mazao tumekatazwa kwenda kuyavuna, sijui hayo mazao, na tuna familia. Hizi familia zitalindwa nini?
Namuomba kilio changu anifikishie, anihurumie rais wetu wa huruma, Rais Samia Suluhu Hassan. Ombi langu anisikilize, ndio kilio changu, nitakufa na watoto.
Mimi kununua shamba langu kule naona 2019 ndio nikanunua. Nikaanza kulima mwaka jana na mwaka huu sijaona tatizo lolote. Jamani, tunaomba rais wetu atusaidie ili tupate na angalau hata chakula. Watoto wanahangaika, kila kitu tunahangaika, tutakimbilia wapi? Aseti zetu tumewekesha kule kwenye mashamba yetu. Mali zote tumemalizia huko kwenye mashamba. Tunahitaji kwa kweli rais atuangalie, atupatie angalau msaada wa kutusaidia katika huu msimu huu wa masika. Tuwalishe nini watoto wetu? Kwa sababu tuna uchungu. Rais wetu kwa nini hatukumbuki? Kwa nini hatujali? Kwa nini tuhangaike sasa? Tuko sehemu ya mwisho, tunahitaji msaada kwake.
Kwa majina naitwa Robert Makelezia Kadinda, mwenyekiti wa kijiji Kasekese. Katika kijiji changu cha Kasekese kuna changamoto ambayo imejitokeza. Kuna watu wanaondolewa kwenye eneo la Misisi pamoja na visima viwili, lakini maeneo hayo ni maeneo halali ambayo ni maeneo ya wananchi, kwa sababu wamegawiwa kwa uhalali, wamepimiwa, kila mwananchi amepimiwa kipande ambacho anakimiliki saa hizi, ina maana amepimiwa kwa uhalali kabisa. Kuna wananchi ambao tumewatoa kwenye eneo la sekondari ili wapishe ujenzi wa sekondari pale, tukawaondoa tukawapeleka katika maeneo yale, tukaenda tukawagawiwa nao pia vipande. Ombi langu mimi naomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ni mama na ndiye aliyewanyonyesha, na hata kama walinyonyeshwa na akina mama wengine ni kama na yeye aliwanyonyesha. Ninamuomba basi kwa huruma yake aweze kuwasaidia wananchi wa eneo la Misisi pamoja na visima viwili.